Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic inasema, ukiona ndoto au maono haya 11, jua kuna zimwi, mashetani, roho za mizimu au wachawi wanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Maisha ya watu wengi leo wanapitia magumu, lakini Mungu huwa anatuonesha kwanza kupitia ndoto au maono au ishara mbalimbali za kimwili au sauti ya Roho Mtakatifu ya ndani, lakini wengi hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Wengine Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake, lakini wengi tunalipuuza, hatufati kile anachotuelekeza kwenye neno. Kwa hiyo basi tunaenda kinyume na mwisho tunaangamia. Kumbuka, adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako, lakini unaweza usijue. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 39 na Luka 10 mstari kuruka 12 49 mpaka 53 na Yeremia sura ile ya 12:6 inatueleza wazi wazi kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako, huenda haujajua bado. Ndio maana ukisoma Joshua 24 mstari wa 14 na 15 anakwambia, nyie mtaabudu miungu mingine, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Sasa kwenye maisha yako huenda kuna vitu vinaendelea. Sasa ukiona hivi usichukulie poa, Mungu anataka akuokoe. Kwa hiyo usipochukua hatua na kujitenga na roho chafu ndani ya familia, ndani ya ukoo wako, utazidi kuumia. Ndoto ya kwanza, unaona maiti za ndugu kila wakati. Ni mama yako alishakufa, ni baba yako alishakufa, babu yako, bibi yako, ndugu yako. Kila wakati unaona hao maiti ukiwa nao, basi jua ni hatari. Mungu anakuonya ili uchukue hatua na ujitenge na roho za mizimu. Mbili, ni mtu anakupiga na unashangaa umechuchumaa na amekusimamia juu na ni ndugu, basi jua huyo ni mtu hatari ambaye anakushambulia kwenye ulimwengu wa roho na anayekupoteza au anayekufanya usiweze kuinuka, ina maana amekuweka mateka. Lakini tatu, ukiona mwanafamilia anakushambulia ndotoni, basi jua ni roho za kishetani na huyo ni mtu, ni shetani ambaye anatumiwa na adui ili akushambuliwe. Nne, ni ndoto unaona nyoka ndani ya familia au ndani ya nyumba ya baba yako au kule unakoishi au kwenye nyumba yako, basi jua adui yuko ndani anayetaka kukudhuru. Tano, ni ndoto unafanya mitihani na unaferi kila wakati, basi jua kuna kikwazo kipo kinakuvuta, na asilimia kubwa unakuta ni roho za ukoo au maadui wa familia au maadui kwenye mazingira yako au matendo kwenye mazingira yako yanayozuia. Lakini 10 ni ndoto unarudi mara kwa mara kwenye nyumba ya zamani ya baba yako, mama yako, bibi yako, kijijini kwao, familia yako au sehemu ulikotoka au ulihama kanisa. Sasa unaona kila wakati unarudi kule kule. Sasa ni mambo ambayo Mungu anakuonesha kwamba kuna vifungo bado vinaendelea pale. Kwa hiyo usipovivunja utazidi kuwa mateka kwenye ulimwengu wa roho. Saba ni ndoto unarudi mara kwa mara shule ulikomalizia au kijijini ulikotoka. Lakini nane ni ndoto unashangaa kwamba unakandamizwa na kitu kizito au kitu fulani ndotoni, au unastuka inakuwa ni kama jinamizi lilikuwa linakukaba, au unashangaa kwenye ulimwengu wa roho unakimbizwa uko peku na unataka kuangamizwa, au unashangaa wanakushambulia, mbwa wanakushambulia au kitu kinakushambulia, na hata ukijaribu kupambana nacho hakiwezi kuharibika. Basi jua ni roho za mizimu, roho za mashetani ndani ya familia yako au ndani ya watu wa karibu zipo zinataka kukuangamiza. Tisa ni ndoto upo katikati ya umati wa wanafamilia yako na hauwezi ukaona sura zao. Huenda unaona watu wanakushambulia au watu wanataka kukugonga na wapo gizani, au watu wanakushambulia lakini hawaonekani, au kuna mtu ana walinzi wanakuja kukukamata na ni mwanafamilia. Basi jua kuna vita ya kifamilia inayoendelea, ni wivu labda, ni mashambulizi, ni wokovu wako wanaushambulia. Kumbuka kusoma kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari ule wa 12 na kuendelea, tunaona shetani aliposhindwa kumwangamiza Yesu, akashindwa kumwangamiza Bikira Maria, tunaona anawafata wale wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo na neno la Mungu. Kwa hiyo na wewe wenda wanataka kukuangamiza kwa sababu umeokoka. Kwa usipokuwa makini ukasimama vizuri na Mungu, utaanza kupitia changamoto na kila kitu chako kitazuiwa. Lakini kitu cha 10, Unaona unafungwa, unapelekwa jela na mtu ndotoni, labda ni mtu wa familia au ni bosi wako, ni mtu wa karibu, au ni roho yoyote ambayo hujajua ni roho gani. Basi jua ni roho zinazotengeneza malango labda za familia au za ukoo au ajenda ya adui inayoendelea kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, maandiko anasema, lakini watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu aokoae. Na Mungu anasema ni nani sasa aliyewaweka? Anasema ni Mungu, kwa sababu tulimwasi. Kwa hiyo chunguza kama umemwasi Mungu, kwa hiyo ukaruhusu maadui wakushambulie, ni vizuri umgeukie Mungu, ujitenge na dhambi, uwe tayari kuomba rehema ili Mungu aweze kukusaidia na kukuokoa. Lakini 11 na mwisho, ukiona mwanafamilia anakufuatilia ndotoni, basi jua kuna adui, roho za uharibifu au monitoring spirit, roho za kukufuatilia za kifamilia au za adui zinataka kukuangamiza au kuharibu mipango yako au kuharibu kusudi lako au kuharibu ndoa yako au kuharibu watoto wako au kuharibu uchumi wako au kuharibu kazi yako. Unapoona mtu anakufuatilia wewe, chunguza ni nini kinacholeta shida kwenye maisha yako. Huenda adui yupo anapanda mapando ili akuangamize. Kumbuka maandiko haya yameweka wazi kabisa kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 30. Tunaona wana wa Israeli wametoka, wamekaribia bahari ya Shamu, lakini wakaona wanafuatiliwa na maadui, yani wa Misri wanataka kuangamiza. Sasa Mungu alichokifanya, waliingia baharini, lakini mwisho wa mwisho Mungu aliwatetea wana wa Israeli. Kwa hiyo na wewe ukimwamini Mungu, usikate tamaa, usichoke kumtafuta Mungu. Mungu atakuokoa na hao wanafamilia au maadui wanaotaka kukuangamiza. Kumbuka maandiko yanasema watafanya shauri halitasimama, watanena maneno hayatathibitika, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe ili akuokoe. Soma Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Kwa hiyo usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa. Kumbuka Yeremia 1:18-19 anakuambia watapambana na wewe lakini hawatashinda, watashindana na wewe hawatashinda. Kwa usikubali kushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kubali kuendelea kutafuta nguvu, soma neno sana, Tembea katika utakatifu, omba, kesha, funga na jitahidi kuwasaidia wahitaji. Jitahidi kuishi maisha ya wema na yasiyo na kinyongo na ya msamaha. Ombea maadui zako, bariki wanaokulaani, ombea wanaokuudhi, samehe waliokosea. Usibebe kitu kibaya moyoni, usiwaombee mabaya maadui zako, bali vita yako iwe juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo kwenye ulimwengu wa roho. Pambana na roho zao maadui zako, usipambane na miili yao na damu zao. Inapo ndipo utakaposhinda. Soma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, na soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3, sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Utagundua haya ninayokufundisha na utaweza kuona mambo makubwa yakibadilika kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.